Ni mechi nzuri kwa sababu zinakwenda kumbana timu ambazo zimekuwa na tamaduni ya kutupa moja katika mechi bora sana, lakini pia zinakwenda kumbana timu ambazo unavyomzungumzia Simba, unamzungumzia title contender, wakati Prisons kwenye michezo mitano ya mwisho ampoteza mchezo mmoja pekee dhidi ya Young Africans. Haiwezi kuwa mechi rahisi kwa sababu inachezwa kwenye uwanja ambao una sphere zinazofanana na uwanja ambao huwa anautumia Prisons mara zote. Kwa hiyo ni comfort zone ambayo Prison wanaweza kawa nayo, lakini pia mood ya matokeo ambayo wamekuwa wakipata kwa siku za karibuni, utafsiri mzuri wa mbinu wa mwalimu Ahmedally ambaye anaifundisha timu ya Prisons, tuliona namna alivyoisumbua Simba akiwa na KMC, tuliona namna ambavyo alikuwa na mwendelezo mzuri dhidi yao, lakini when it comes to the terms of quality, Simba bado wana quality nzuri kuliko Tanzania Prisons, lakini game to game approach ndio ambayo inaweza ka decide mechi yenyewe, kwa sababu ni aina ya mechi fulani ambazo huwa haziamuliwi kwa quality pekee. Mara nyingi ni the way ambavyo unautazama mchezo na unaofikiria ndivyo ambavyo the decisive moments unaweza ukawa nazo ndani ya uwanja. Kwa maana ukitazama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja wa Simba it's better. Ukitazama eneo la teamwork inawezekana Simba wako boosted sana matokeo waliyopata kwenye CAF Champions League, lakini ukija kwenye eneo la hata kwenye eneo la bench la ufundi kwa maana ya experience, uwezo wa kumanage matokeo, uwezo wa kuhandle pressures, nafikiri mwalimu Abdelhak Benchikha amedumu kwa muda mrefu kwenye game kwa michezo ya namna hii.
Labda ni ngumu kwa kiasi gani kwa Wajelajela kukutana na Simba ambayo ilikuwa na ubora zaidi kwenye mchezo uliopita wa kimataifa?
Tournament ya international ni tofauti na tournament ya ligi, kwa sababu ukumbuke hata huyu Prison ambaye leo unaweza ukawa unamuona wa kawaida ama unamuona mwepesi, ndio kwenye wakati ambao anahitaji pengine kuweza kurudisha zile alama zilizopotea. Kwa hiyo hakuna wepesi hata kidogo kwenye kile kitu ambacho wanakwenda kikabili, lakini always kucheza dhidi ya Simba ama Yanga ni mechi ngumu, yani haijalishi unachezea wapi ama unacheza wapi. Unaweza ukawa Sokoine na bado mechi ikawa ngumu vile vile. Mchezo wa kwanza Simba alishinda 3-1 pale pale Sokoine. Haiwezi kuwa mechi rahisi kwa sababu kila mtu anatamani kuwa sehemu ya matokeo ya ushindi. Prisons wameshapata mood, wamesha activate mood na wanahitaji kuwa na mwendelezo huu. The same kwa Simba. Kama anapoteza mchezo huu kwenye hesabu za ubingwa zinazidi kuwa ngumu. Kwa hiyo hawezi kuruhusu mazingira mengi sana ya yeye kuweza kupoteza mchezo kama huu.
Ni faida kwa Tanzania Prisons Simba kucheza kwenye neutral ground, kwenye makaratasi wako nyumbani, lakini inahesabika kama neutral ground.
Siamini kama Simba na Yanga wana neutral ground hapa nchini. Mimi siamini hivyo. Mimi naamini Simba akiwa Sokoine anaweza kawa nyumbani kuliko Prison. Mimi naamini Simba na Yanga wakiwa popote wanakuwa nyumbani. Kinachosalia ni wewe, quality yako na mipango yako kuelekea kwenye mechi husika. Morogoro imekuwa ni comfortable zone ya Simba kwa muda mrefu sana. Wote wanakumbuka 2007 Simba ameutumia sana uwanja huu. Mwaka 2006 Simba ametumia sana uwanja huu na ulikuwa mzuri tu kwake kupata matokeo. Akina Selemani Matola wamecheza sana kwenye uwanja wa Jamhuri. Mechi nyingi za dabi Yanga alikuwa akizipeleka Mwanza, Simba wanazileta Morogoro. Kwa hiyo ni comfortable zone ambayo haiwezi kumwathiri kwa namna yoyote, lakini Prison ni mipango yao ndio ambayo inakwenda kuamua mechi.
Nini kifanyike hii leo na Tanzania Prisons? Nadhani nini wafanye ili mradi huenda ili wawe bora mbele ya wekundu wa Msimbazi?
Nafikiri ni uwajibikaji tu, namna gani ambavyo wao watakwenda kuwajibika, kukimbia eneo kubwa, lakini pia kuwa wepesi wa matendo, kwa sababu hutarajii utengeneza nafasi 7, 8, 9, 10 dhidi ya Simba, ila the way ambavyo unapata nafasi moja ama mbili dhidi ya Simba unaweza kujitengenezea mazingira mazuri ya kumfunga na ukawa wakati mzuri. Tuliona kwa JKT last game ya ligi, JKT walicheza na Simba wakatengeneza nafasi mpaka 6. Wametengeneza nafasi 6 wakashindwa kuzitumia, lakini Simba alitengeneza nafasi 3 tu, hizo hizo akaweza kumwadhibu. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo maturity na experience ni kitu bora zaidi kuliko talanta, lakini pia kuliko effort. Kwa hiyo vitu vyote lazima viambatane kwa pamoja: effort, uwezo wa kumanage matukio, lakini pia uwezo wa kuhandle pressure pale ambapo mtakuwa mnapelekewa moto. Otherwise,
Tutamatishe. Amesikika msemaji wao Chacha wa Tanzania Prisons akisema kwamba wanahitaji kuifanyia surprise Simba. Tanzania Prisons wenye wachezaji kwa sasa hivi kama kina Mbangula, unadhani ni kweli tunaweza tukashuhudia surprise hii leo?
kwenye mpira wa miguu surprise ni wewe kufungwa nyingi, hiyo ndio surprise. Yaani hiyo ndio surprise. Na surprise pekine si Tanzania Prisons kumfunga Simba, kwa sababu alishawahi kumfunga na alishawahi kumsumbua mara nyingi. Ila kama atamfunga magoli mengi ndio tutaona hiyo kweli ni surprise. Lakini the rest ni vitu vya kawaida tu mpirani. Yule anazungumza kwa sababu ndio kinachomweka pale. Yaani yule kazi yake ni kutetea image ya Prison na kutetea brand yake. Yupo kwenye kutetea mkate wake wa kila siku. Kwa hiyo no wonders kwenye kila alichokizungumza, lakini ukija kwenye reality yeye mwenyewe anafahamu ugumu wa mchezo, anafahamu pia Point of respect wanayopaswa kuwa nayo dhidi ya Simba. Unajua hizi timu kubwa ni timu kubwa, inaweza ikawa haina mwendelezo mzuri, lakini kaamua mechi kwa matukio. Kwa hiyo ni wao watakaoamua mechi iamuliwe kwa matukio ama mechi ichezwe kwenye level ya namna gani.